Tunakuomba sana, hili pepo la Yezebeli lililotawala Tanzania limekusudia kuua watu wote wanaopigania haki, wanaopiga kelele kuhusu haki, wanaopaza sauti kuhusu haki. Mungu ni Mungu aliyesema kwamba ombeni lolote nanyi mtapewa. Maombi haya nayaomba kwa Mungu ili atusikie watu tulio na maumivu makali kwenye mioyo kuhusu nchi yangu Tanzania.
Sasa huyu ni mmoja, lakini wawekezaji wa aina hii wapo wengi, wanavutwa kwetu kwa usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa kwa wale wanaochokorewa masikio kuvunja amani ya nchi hii, ni wasihi, acheni mara moja, acheni mara moja. Amani ikichafuka haichagui, haichagui. Na tuulizeni sisi wa upande wa pili, ilipochafuka amani Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani. Kwa hiyo amani ikivunjika haichagui. Niwaombe sana, maendeleo yetu, kunawiri kwetu, kupendeza kwetu, kulala na kuamka salama, tutunze amani ya nchi yetu.
Kuua iwe mwanachama yeyote anayezungumzia haki, awe amekaa Chadema, awe amekaa wapi, awe amekaa kwa watu wako, awe amekaa kwenye Biblia. Ili pepo la Yezebeli limekusudia kuua watu wote wanaopigania haki. Hii nguvu anaitoa wapi huyu Yezebeli? Mungu nakuomba sana, nakuomba sana. Hii hali ya hewa inayotawala ya Yezebeli, Mungu siitaki kabisa katika jina lako Yesu. Wewe ndiye uliyesema ombeni lolote nanyi mtapewa, kuonyesha kwamba ni pepo la Yezebeli. Mambo yanayotokea, yanatokea mambo mazito sana kama ya Yezebeli kwenye Biblia, ambayo alikuwa anawatafuta watu wa Mungu ili kuwaua, na amewatafuta kabisa kabisa ili awaangamize, na bado hajatosheka. Damu zile zilizokwenda bado anafikiria kuleta damu zingine. Yezebeli huyu, e Mungu, inua mtu wako, inua watu wako watakaoweza kujitia nguvu ili kudai haki, hata kama wataumizwa kama nilivyoweza kuumizwa mimi. Mungu nakuomba na kusihi sana, hii hali ya hewa chafu iliyoko Tanzania ambayo hawa watu wameiharibu wakisema tuna amani, wakati amani hatuna, kwa sababu hatuwezi kuwa na amani kama hatujapata haki. Haki ndiyo inayoleta amani. Huwezi ukasema huyu mtu ameonewa usimpe haki yake, ukasema nenda na amani. Hapana. Mungu nakuomba sana, Mungu nakuhitaji sana, nakuomba nguvu yako ikatawale. Wewe ni Mungu unayejibu, hata kama sisi hatutakuwepo, lakini wewe Mungu upo na una uwezo mkuu sana wa kujibu. Baba, katika jina lako Yesu, wewe u mtakatifu, humsaidia hata mnyonge asiye na chochote, humwezesha mtu dhaifu ukamtia nguvu, na humtia nguvu si kwa sababu umeamua kumtia nguvu. Huyu mtu anatiwa nguvu kulingana na kile anachokitafuta. Pana nguvu mbili Mungu, ya kwako na ya shetani. Shetani huwatia nguvu hawa wabaya ili waweze kutudhuru, huwatia nguvu hawa waovu. Ndio maana walitekeleza mauaji wakati wa nguvu na shetani, ndio maana wakaumiza Watanzania wengi wakati wa nguvu na shetani. Ndio maana mioyo yao imegeuka kabisa, haijui habari ya utu, isipokuwa wao wakipata madhara ndio wanajua hapa pana hatari. Lakini bado wameenda mbali kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya mali. Wako radhi kuuza utu wao, wako radhi kuua watu ili wajimilikishe mali na madaraka. Mungu, nimesema ziko nguvu mbili, ya shetani na ya kwako, lakini ya kwako huwapa nguvu watu ili waweze kutenda yaliyo mema, huwapa nguvu watu ili wapate ujasiri wa kudai haki, huwapa nguvu ili wawaze yaliyo mema zaidi na kuwasaidia watu walioonewa. Huwapa nguvu kwa ajili ya utetezi. Ndio maana umewasaidia watu waliosimama katika kipindi hiki. Umewasaidia akina Gwajima, umewasaidia akina Mwabukusi, umewasaidia akina Mbarikiwa, umewasaidia hata hao Chadema, umewasaidia hata majenzi, umewasaidia Bwana hata hawa wachungaji ambao wameweza kukimbia, umewasaidia wachungaji wa aina mbalimbali ambao leo hawapo kwenye nchi yao kwa sababu pepo la Yezebeli limetawala katika nchi yetu. Mungu wa rehema, unayetujalia, unayetupenda, sisi tu watumwa wako, tuko mbele zako. Umesema njooni tusemezane, nami nimekuja tusemezane. Hii hali iliyoko Tanzania mpaka lini? Nchi iliyokuwa tulivu na amani na haki leo hii imegeuka kuwa nchi ya machozi. Alafu wanajua tunaigiza, sisi wengine tunalia, tumepoteza kweli, tumebaki tunahangaika, watoto wetu hawapo, lakini wakwao wapo. Na angalia yule mama aliyepoteza mtoto kama mimi, namhurumia kwa sababu mimi silali usiku kucha nikiwaza mwanangu kwamba alikuwa na kosa gani mpaka akaweza kudhuriwa kwa namna ile, kwa sababu ya watu tu kutaka madaraka, kutaka kuaminiwa. Mungu, maumivu nayoyapitia mimi, najua hata wale wa mama, hata wale wa baba waliopotelewa na ndugu zao wana maumivu makubwa mno. Mungu, kwa maombi haya itazame Tanzania, irehemu, turehemu sisi tu watu wako, tuhurumie. Kauli kama hizi ambazo zinasikika vinywani mwa viongozi hawa ambao wamejiweka ni kauli ambazo za kuumiza, za kukera zaidi. Mungu, wewe umesema ombeni lolote. Kuna watu wanaposti mtandaoni makalio, kuna watu wanaposti maziwa, kuna watu wanaposti chochote wanachokiona, lakini hata mimi nimeona ni posti haya maombi, si kana kwamba naposti maombi ya Mafarisayo, hapana. Mungu, natamani akawainue hata watu wawili watatu ambao wamedhoofika, wana mashaka makubwa juu ya maisha yao. Najua hata mimi ama sisi hapa tulipo hatuna uhakika wa maisha hata kidogo, lakini kwako tunayaweza yote. Tukifa tunaishi, tunakufa kwako Bwana. Tukiishi tuaishi kwa ajili ya watu, lakini tukifa, Mungu tunakushukuru sana kwa sababu ya mkono wako ambao unaendelea kuitazamia Tanzania kama nchi yenye neema na baraka na nguvu. Naomba ili pepo la Yezebeli lililotawala Tanzania, ili pepo la Yezebeli limetawala, linaua watumishi wako, linasumbua watumishi wako, linasumbua watu wa haki. Ili pepo la Yezebeli limezidi. Mungu, mimi nakuomba hali ya hewa ya Tanzania ibadilishe, maana imekuwa ni hali ya hewa chafu mno, chafu iliyojaa maovu, iliyojaa uonezi, iliyojaa damu. Mungu, nani ataingilia kati aweze kutusaidia? Na kuomba sana kupitia maombi haya, kainue watu waliokuwa na uwezo mkubwa na ujasiri mkubwa wa kuweza kudai haki. Tutakuwa ni binadamu wa namna gani tusiojua lolote? We Mungu, tunaomba tuhurumie, tusamehe. Sisi ni watoto wako, tunajikabidhi mikononi mwako.